Karibu katika kipindi cha ndugu yetu Bwana Steven Siga, maisha aliyopitia ndani ya Tanzania. Yale ya mwanzo ni maisha aliyopitia nje ya Tanzania, alikuwa ughaibuni. Kwa hiyo sasa hivi tunakwenda episode zingine ambazo zitakuwa ndani ya Tanzania. Atahadisia maisha ya Tanzania yalivyokuwepo na mpaka leo hii, mpaka kukutana na mimi. Kwa hiyo tunaanza na stori ya maisha ya ndani ya Tanzania jinsi yalivyokuwepo. Je, yalikuwepo ni rahisi kwake yeye au bado tena alikuwepo na msukosuko kama alivyokuwepo kule kwenye Nyamachuya, au yalikuwepo na makiki mikiki kama kule kwenye South Africa mikiki mikiki? Tuendelee kufuatilia maisha ya jamaa ya Steven Siga, maisha aliyopitia ndani ya Tanzania. Karibu Steven Siga.
Asante. Unajua maisha ya Tanzania jinsi nilivyopitia, ukweli nayo vile vile, yani ilikuwa changamoto, bado ilikopo vile vile, yani nilikuwa kila siku na kuwa sielewi ninapoamka, ninapokwenda kulala na kuwa sielewi. Kwanza ukizingatia nimefika nimekuta wazazi wote wameshafariki dunia, kwa hiyo yani hakuna kitu chochote, hali mbaya, hali duni, hakuna ajira, hakuna biashara. Kama nilivyoelezea, miaka 10 ughaibuni, nimerudi nikiwa sina kitu. Kwa hiyo vitu kama hivyo vilichangia vile vile mimi kuharibikiwa na kisaikolojia, kwa sababu hujui wapi utakapoanzia. Kwa hiyo hicho nacho kilikopo kinanisukuma, na ukiangalia hata wakati ule nilipotoka South Africa bado nilikopo drug addicted. Kwa hiyo nilikopo nategemea madawa vile vile. Kwa hiyo utegemeaji wa madawa unaathiri system ya ubongo wa binadamu, na mimi nakubali kabisa ubongo wangu ulikuwa umeathirika, kwa maana nilikuwa nafanya vitu ambavyo nilikuwa siwazi wala sifikirii kwamba vitaniletea madhara, na wakati huo huo nilikuwa nakutana na makundi tofauti tofauti ambayo yalikuwa yanasogea karibu na mimi na kunipa ushauri vitu ambavyo tuvifanye, na vitu vyenyewe walivyokuwa wananipa ushauri nikiangalia kwa sasa hivi nikichambua katika akili yangu naona vilikuwa wrong, lakini naanza jinsi washauri walivyokuwa wananishauri marafiki, makundi. Okay, kwa sababu niko drug using, naamini nilikuwa mraibu. Kwa maana hiyo kama mimi nilikuwa mraibu, yani ina maana nilikuwa siwezi kufikiria mbali, na wakati huo huo nilikuwa nafikiria, je, nitaipata vipi hela ndani ya Tanzania, na kuna mahitaji, nahitaji kula, nahitaji kuvuta, nahitaji vile vile kuwa na pocket money. Okay, hata nikikosa pocket money, lakini kula na kuvuta. Tena wakati huo sasa kula ilikopo haipo katika percent kama 100% kama kwenye kuvuta. Kwenye kuvuta ndio ilikopo 100%, kwa sababu usipovuta unajikuta umelegea, usipovuta unajikuta unaharisha, usipovuta unajikuta huna nguvu, unaweza ukakaa sehemu moja hata masaa 4 5 bila kunyanyuka. Kwa hiyo ili hali kama hiyo isikutokee, inabidi sasa ujifosi ufanye vyovyote. Na kama unavyojua jamii ikishafahamu wewe mteja, hakuna mtu anayekuamini kuwa karibu na mali zake. Kwa hiyo kila mtu anapokuona na kuona wewe ni tofauti na jamii. Na wakati huo huo nilipotoka South Africa, ukweli nilikuwa naendelea na uvutaji wa madawa ya kulevya. Angalia madawa ya kulevya yalivyokuwa yananipeleka. Kwanza nilikuwa na connection na sehemu moja ambayo inaitwa Banana, njia ya kwenda Kitunda. Hapa Banana njia ya kwenda Kitunda, ina maana nilikuwa natumia ujanja ili kupata hela. Yaani kwa maana hiyo always nilikuwa na stand katika kona ile ya Banana, nikiwa naangaza kila kona, yani timing zangu zilikuwa kubwa kuangalia walevi. Walevi wanapolewa ndio mimi na mimi pale pale napata chance ya kufanya vitu ambavyo sio vitu vizuri kwa jamii, sio vitu vizuri kwa kila mtu, sio kitu kizuri hata kwangu mimi pia. Just imagine, kwa mfano wewe una balance yako mfukoni, alafu labda mtu anakuja anachukulia advantage kwamba labda umelewa, alafu anakuja anakuchukulia balance, anakuacha huna kitu. Kwa kweli kitendo kama kile hakinifurahishi, na ndio maana Steven Siga hii leo ninavyoelezea ni kwamba ni historia ambayo ilikuwa inatokea wakati natumia madawa ya kulevya. Kuna siku moja nilikutana na rafiki yangu mmoja ambaye okay, huyu rafiki yangu alikuwepo anaitwa Chichi. Huyu Chichi kwa kweli alikuwa amepata fedha za urithi, walikuwa wameuza nyumba. Kwa hiyo kama wameuza nyumba yeye na dada yake, ina maana waligawana fedha. Lakini katika kugawana fedha, dada yake alimwambia kwamba aweze akachukua keshi yote, ila isipokuwa atakuwa anaenda anachukua laki tatu laki tatu.
Pale na pale endapo atakuwa anahitaji ile fedha. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, siku hiyo mimi kwa kweli katika utumiaji wa madawa nilikuwa sina kitu, lakini wakati huo huo, kabla ya kuwa sina kitu, nilikuwa tayari nimeshaenda Gongo la Mboto. Maana nilivyoenda Gongo la Mboto, kuna sehemu nilikuta boksi moja limedondoka chini, lakini lile boksi nilivyoliokota nikagundua kwamba ili boksi ndani nilivyolifungua nikakuta kuna jinzi nne. Zile jinzi nne nilivyozikuta, ina maana niliziangalia, lakini katika kuziangalia mimi nikagundua kwamba zile jinzi ni reject, lakini kutokana na utumiaji wa madawa zile jinzi nikaona kwamba siwezi nikazitupa. Na muda huo huo ilikuwa mida ya saa 2 za usiku, giza limeshaingia. Kwa hiyo nilichukua zile jinzi na kuelekea sehemu ambayo inaitwa Mombasa. Mombasa, njia ya kwenda Moshi Bar kwa Mkolemba, Dar es Salaam. Kwa maana hiyo nilivyoenda pale Mombasa, Moshi, njia ya kwenda kwa Mkolemba, nilikutana na mtu ambaye alikuwa kwenye gari, lakini huyo mtu aliyekuwa kwenye gari, yeye alivyoniona aliniita, kwa maana aliniona lile boksi, akawa anajua kuna kitu kipo ndani ya boksi. Na nilivyosogelea ile gari, kwa sababu yeye alipanda gari ya daladala, alikuwa anaelekea kwa Mkolemba. Kwa maana hiyo huyu mtu kama alikuwa anaelekea kwa Mkolemba, alivyoniuliza kwenye box kuna nini, ina maana alikuwa anataka kujua vitu vilivyokuwa kwenye boksi ili mimi na yeye tuongee biashara. Na wakati huo huo mimi nikajua yeye ameshaingia ndani ya 18. Kwa maana hiyo driving force ya madawa nilitumia akili na kuelewa kwangu jinsi nilivyokuwa naelewa, nikamuelewesha, nikamwambia bwana afisa, humu ndani kwenye ile box kuna jinzi mpya, lakini hizi jinzi kuna mtu amenipa niende nikamtafutie soko. Alivyoziangalia jinzi akaona jinzi ni size yake. Ukweli kwa saa 2 za usiku, kama sio mtaalamu wa kujua kwamba kuna jinzi reject, hauwezi ukajua. Ofisa aliniuliza jinzi moja unauza shilingi ngapi? Nikamwambia ofisa, jinzi moja nauza shilingi 10,000. Kwa hiyo ofisa alikataa kutoa 10,000, ila aliniambia kwamba kila jinzi atatoa shilingi 7,000. Wakati huo huo mimi nilikuwa na mahitaji ya fedha, nikakubali kwamba jinzi zote anipe kwa 7,000. Kwa maana hiyo ofisa alichukua jinzi zote na aliclear ile hela yote alinikabidhi. Wakati huo huo gari ilikuwa inaelekea Moshi Bar kwa Mkolemba. Wakati gari inaelekea Moshi Bar kwa Mkolemba, mimi nimeshapata fedha. Kwa maana hiyo sisi kawaida yetu enzi hizo, wakati tunatumia madawa, ukishapata hela haufikirii kitu kingine chochote zaidi ya kukimbilia kwa mtu ambaye anauza madawa ya kulevya. Kwa hiyo safari ilielekea kwa muuza madawa ya kulevya Steven Seagal, nikiwa na matumaini kwamba nakwenda kutumia na nakwenda kufurahisha moyo, lakini kwa hivi sasa moyo unakataa. Okay, stori ilivyoendelea, baada ya kufika kwa muuza madawa, niliketi, nilikutana na wavutaji madawa wenzangu ambao walikuwa kikundi, na mimi nilijichanganya kwenye kikundi nikiwa tayari nimeshapata huduma. Yaani kwa maana hiyo pale nilikaa chini na kuona kwamba mimi ndio kingi na mimi ndio mwenye ujuzi na mimi ni mjanja. Wakati huo huo hela, unajua ukishafika kwa muuzaji madawa ya kulevya uwaga inaondoka haraka sana. Hata ukiwa na gunia la fedha uwaga linaisha, kwa sababu madawa unapovuta unakuwa uliziki, na ndio maana mvutaji yoyote madawa huwa anafanya vitu ambavyo vya kuwakasirisha jamii. Sasa pale baada ya kuvuta yale madawa, okay, siku ilikwenda. Wakati huo kama nilivyokuhadisia ilikuwa saa 2, lakini majira ya saa 3 huwaga naenda kupumzika. Kwa maana hiyo nilienda kupumzika salama, lakini vile vile asubuhi unapoamka ukiwa wewe ni mraibu, mtumiaji wa madawa kulevya, ina maana yale madawa uliyovuta jana yanakuwa yameisha. Kwa maana hiyo mwilini kwako kunakuwa hamna kitu. Yaani mfumo wa mtumiaji madawa ya kulevya ni kama mfumo wa beti pale unapotia chaji. Unapotia chaji beti, simu inawaka, lakini chaji ikiisha kwenye lile beti simu inazimika. Kwa maana hiyo na mimi asubuhi nikajikuta kwamba yale madawa niliyovuta jana na hela ambayo nilikuwa nimepata jana ilikuwa imeisha. Na wakati huo huo nilifikiria kwamba mimi Steven Seagal nitafute hela kwa njia yoyote ili mradi nikizi mahitaji. Kwa maana hiyo nilipata safari ya kurudi sehemu nyingine ambayo ilikuwa inaitwa Madafu, nia karibu na Mombasa. Sasa wakati huo huo nilipofika pale, wakati kuna sehemu nimesimama, vijana wengi huwa wanapenda kusimama pale Kwa ajili kila mtu anakuaga na akili zake afanye nini ili apate mahitaji yake anayoyahitaji. Sasa wakati huo huo nikiwa nasubiri hivyo, namuona yule ofisa niliyomuuzia jinzi amenisogelea. Katika kunisogelea yule ofisa, ukweli cha kwanza alinionyesha kwamba yeye ni nani. Ina maana baada ya kuniambia yeye ni nani, niligundua kwamba ni ofisa usalama. Kwa hiyo yeye akaniambia, wewe umefanya nini? Jana umechukua fedha yangu na uliniambia kwamba hii ni biashara amekupa mtu uje kuuza. Kumbe wewe ulikuwa ni mtu ambaye unaniongopea. Kwa maana hiyo hapa cha msingi wewe upo chini ya ulinzi. Ofisa alinikamata, alivyonikamata ukweli nilitii sheria kwa sababu niliona kwamba pasipo kutii sheria nitazidi kuangamia. Wakati huo huo ofisa alinichukua moja kwa moja na akanipeleka kituoni. Alivyonipeleka kituoni, nilivyofika kituoni, ukweli pale nilivyofika kituoni nikaelezea sababu ya yule ofisa, hadi na yeye alielezea, alimuelezea mtu tuliomkuta pale. Kwa maana hiyo mimi nikaonekana kwamba mimi ni mtu ambaye nimevunja sheria. Pale mimi nilichukuliwa, lakini nilivyochukuliwa nimeingizwa katika selo. Steven Seagal nimekwenda selo. Nikiwa ndani ya selo nilisikitika, nilijuta. Wakati huo huo nimekutana na makundi ya watu ambao siwatambui, lakini kwa wakati huo na wao walikuwa wanitambui mimi ni nani. Kwa maana hiyo wao wanataka kujua, je, nimekuja na shilingi ngapi ndani? Je, nina nini? Lakini wao walichukua advantage kwa kuelezea kwamba wao lazima wanisachi mimi, kwa sababu wanahofia kwamba mtu anaweza akaingia ndani akiwa na kitu chenye ncha kali, na maanisha kisu, kiwembe. Kwa maana hiyo wanahofia usalama wao. Lakini hapo hapo wao hawakuwa na nia hiyo kusachi vitu vyenye ncha kali, isipokuwa walitaka kunisachi mimi ili waangalie nina nini. Wakati huo nikiangalia mimi Steven Seagal na full stress, nimekosa fedha, alafu vile vile fedha niliyoipata ambayo nimeenda kuiteketeza kwenye madawa na ndio inanitesa wakati huo huo nikiwa nipo selo. Steven Seagal nilikataa, lakini katika kukataa kuna mtu mmoja ambaye namkumbuka kwa jina la Saidi, na yeye alitokea akasema, wewe unakataa usisachiwe kama ni nani? Nikamwambia mimi sio mtu yoyote, isipokuwa sheria ya kusechiwa huwa wanasachi ukishafika pale mapokezi ambapo nimeshasachiwa na ofisa. Sasa inakuwaje wewe muhalifu kama mimi unisachi? Yule jamaa alionyesha kwamba yeye ana nguvu. Kwa maana hiyo kama ana nguvu, alianza kwanza kunisukumiza. Alivyonisukumiza nikarudi ukutani, nikamuelezea, nikamwambia bwana ofisa, mimi unajua nina matatizo, sitaki matatizo mengine yatokee. Yule bingwa ambaye alikuwa anataka kujionyesha yeye ni kidume mbele za watu, alinyosha mkono, yani ngumi, akawa anaileta ngumi kwangu. Lakini Steven Seagal nilikwepa, na bahati nzuri nilivyokwepa na mimi nikajua kwamba huyu mtu anataka kunilostisha. Sasa pale na mimi nilistendi. Palingi zilipigwa mtu mbili, mimi na ule jamaa, lakini zilipopigwa mtu mbili, ukweli dakika ya mwisho watu waligombelezea. Lakini katika kugombelezea watu walijaji, huyu ni nani ameingia leo afu anapigana na huyu mtu, kwa sababu yule mtu kwa mule ndani kwa wakati ule alikuwa ni mtu mzito, yani kwa maana yeye alikuwepo juu ya vichwa vya watu. Lakini kitendo cha Steven Seagal kusimama naye yule mtu, Steven Seagal alipata heshima kubwa na watu walimpokea, na vile vile Steven Seagal baada ya kukaa muda siku mbili tatu nne, arosto ilipotea. Wakati huo huo nilipata nafasi ya kupewa dhamana ya kujidhamini mwenyewe. Kwa maana hiyo nilijidhamini mwenyewe. Baada ya hapo nilirudi tena kule kule. Unajua siku nne kama umekaa kwa bila kuwa na malengo yako kwamba uache yale madawa, siku nne, unajua ile siku ya nne maumivu bado yanaendelea, lakini ndio yanakimbia. Lakini sasa wakati huo huo akili inakopo bado haijawaza, especially ukiangalia msukumo wa maisha yetu tunayoishi hapa Tanzania. Unaangalia kwa mfano kama ukiwa hujapata yale madude unajiona wewe umepooza, afu ukiwa huna sapoti sana sana ndio huwa unajifikiria kwamba wewe ndio mwisho wa maisha yako. Kwa maana hiyo una lose hope. Okay, nilirudi tena sehemu moja ambayo hiyo sehemu ninavyokumbuka siku hiyo nilimkuta mama mmoja ambaye mume wake huwa anashiriki masuala ya kuuza madawa ya kulevya.
Kweli nilivyoenda nimemkuta yule mama alinisaidia, lakini alivyonisaidia ina maana gari tena nikaliwasha upya. Lakini katika kuliwasha upya ile gari, huku nyuma nilikuwa na tarehe ya kurudi ili niende nikaripoti polisi, kwa sababu kesi bado ilikuwa inaendelea. Lakini wakati huo huo, kutokana na msukumo wa utumiaji wa madawa ya kulevya, sikuweza kurudi tena kituoni kuripoti, na kwa maana hiyo nilidharau. Na nilivyodharau, ofisa kama nilivyokuambia alikuwa ofisa usalama. Kwa hiyo yeye mwenyewe alichukua hatua ya kunitafuta mimi ili akinikuta aweze kunikamata. Lakini wakati huo huo na mimi tayari nilikuwa nishajua I am wanted. Kwa hiyo nilikuwa narukaruka, mara sky hapa sky hapa, yani kila sehemu narukaruka. Wakati huo nikitembea macho yote mbele, macho kushoto, macho kulia, macho nyuma. Lakini ilikwenda ilikwenda ilikwenda, unaambiwa ukiwa yani hauzingatii sheria, basi sheria itakuhukumu. Siku moja katika kujikuta katika maisha yangu nilikutana na huyo kijana ambaye kama nilivyokuhadisia waliuza nyumba. Huyu kijana alinifosi majira ya saa 10 za usiku nikiwa pale Banana. Okay, hajanifosi isipokuwa yeye hakutaka ile yale mawazo nilikuwa namuelezea mimi. Yeye wakati huo alitoka kwa dada yake, alishapewa fedha, lakini kama unavyojua mtumiaji wa madawa kulevya huwa sio rahisi kumpa mwenzie fedha. Kwa maana hiyo mimi nilimuomba fedha ili kusudi yeye kama yeye anisaidie ile fedha, mimi nichague sehemu nyingine ya kwenda ambapo ni tofauti na Gongo la Mboto, kwa sababu Gongo la Mboto ndiyo sehemu ambayo ilitokea tukio ambalo sitoweza kulisahau. Tukio hili, okay, huyu bingwa alikuwa ananiambia tuongozane pamoja, na wakati huo huo mimi nilimuelezea kwamba mimi siwezi nikafika sehemu zile kutokana na sababu kama nilivyoelezea, sababu za jinsi. Kwa hiyo huyu kijana yeye alisema ifu kama huwezi ukaenda na mimi sipo tayari kukupa fedha, lakini endapo utaenda kule, mimi niko tayari kutumia fedha kiasi chochote ambacho wewe utajisikia kwamba uko sawa. Sasa pale unajua alikuwa kama kamvua samaki akiwa baharini anaogelea, ina maana aliweka chambo. Nikiangalia fedha anayo, mimi sina fedha, upataji wa fedha kwangu mimi ni vigumu. Kwa hiyo okay, ilienda ilienda, lakini dakika za mwisho mimi nilikubali twende Gongo la Mboto. Wakati huo huo tunaelekea Gongo la Mboto. Kabla tujafika Gongo la Mboto kuna sehemu inaitwa Kituo Kipya. Tulipofika pale Kituo Kipya, nilimuomba jamaa nikamwambia, afisa, na kuomba yule jamaa ambaye alikuwa na fedha, ambaye alikuwa rafiki yangu kwenye kampani hiyo ya utumiaji wa madawa ya kulevya. Okay, jamaa nilimuomba kwamba tusifike mwisho, kwa maana tukifika mwisho kutakuwa na ukosefu wa usalama kwa ajili yangu mimi. Yeye atakuwa salama kwa sababu hakuna kitu chochote. Wakati huo kuna mtu alishawahi kuja kuniambia kwamba yule jamaa mimi ananitafuta, na alitoa taarifa katika kituo cha polisi ili ninapoonekana mimi Steven Seagal waweze kunikamata na kunirudisha lock up. Kwa hiyo sababu hiyo ndio ilinifanya mimi nishuke Kituo Kipya, kwa sababu Kituo Kipya kulikuwa ni mbali kidogo na Gongo la Mboto, na maanisha ni kama kilomita 1. Okay, mimi na jamaa tulishuka, lakini tulivyoshuka mimi na jamaa tukapita njia za ndani ndani ili tusitokee Gongo la Mboto. Okay, jamaa alikubali, niliongozana naye. Tulipofika kwa mzungu, ambako hiyo sehemu ambapo ndo kwa mzungu wanapaita Kampala. Kama unaijua Kampala ndio maeneo hayo. Tulipofika Kampala pale tulikatiza kidogo kama nusu kilomita, tayari tulikuwa tumeshaingia kwa mzungu. Tulipofika kwa mzungu, jamaa alifurahi, akaona kweli Steven Seagal nimemteka na yupo hapa. Kwa maana hiyo jamaa alioda ili kusudi tupate huduma. Huduma yenyewe kama nilivyokuelezea ni huduma ya utumiaji wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo nilikuwa bado nina mwendelezo wa kutumia madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya hivi sasa ukweli, yani najuta kwa nini niliyatumia. Wakati huo huo alivyoagiza yale madawa ya kulevya yule jamaa, tulikuta kundi lingine la watumiaji wakiwa wamekaa chini na kila mtu akiwa anatumia yale madawa. Jamaa alivyoagiza alinipa kete moja na maanisha, lakini yeye alioda kete takriban zinaweza zikawa 10 au 15. Wakati huo huo Tunaanza kuvuta, na kabla hatujavuta tulishtukia kundi kubwa sana la watu ambao tuligundua walikuwa ni askari, yani ni askari jamii, sio askari wenyewe. Wao walivyokuja, yani inaonekana kabisa kwamba tulivyoshuka pale kituo kipya, mimi na yule jamaa, ina maana walipewa information. Kwa sababu gani walipewa information? Kitendo sisi cha kufika pale hatujatumia hata dakika 5, hatujaanza hata kuvuta yale madawa, wao walikuwa wameshawasili. Wakati huo huo walivyowasili huku walikuwa wanasachi, maana hiyo sehemu yenyewe ni kuna bonde. Kama mtu ana idea ya Gongo la Mboto Kampala, kuna bonde ambalo linaelekea Ulongoni B. Wakati huo huo sasa, wakati wanakuja wale askari jamii watano walivamia sehemu ambayo mimi na vijana wengine walikuwepo. Pale pale waliamrisha, wakasema kila mtu akae hivyo hivyo kama alivyokaa. Yani na maana kama ulikuwa umechuchumaa uwe umechuchumaa vile vile, kama ulikuwa umekaa kama tulivyokaa mimi na Babu Sefu uwe umekaa hivyo hivyo. Kwa maana hiyo, ile kauli ya kutuamrisha kwamba tukae kama tulivyokaa, mimi kama Steven Seagal ilinitisha na nikagundua kwamba hawa ujio wao sio ujio wa kawaida. Ujio wao ni kwamba walikuwa wanamtafuta Steven Seagal. Na wakati huo huo wengine ambao walikuwa wanajua wao hawapo giliti, kwa hiyo walikubali kukaa chini bila kuvunja sheria ya oda waliopewa. Lakini mimi nilikuwa nafikiria, je, nikikaa hawa watu wanakuja? Lakini kuna mtu mmoja ambaye sitaki kumtaja jina lake, yeye ndo alikuwa anaongoza hicho kikosi, na yeye alikuwa mtu mmoja ambaye yani ndio ananitambua mimi. Kwa maana hiyo wale watu wengine watano waliotangulia hakuna hata mmoja anayenifahamu, ila tu na mimi hofia yangu nikawa nahofia yule kiongozi wa ambao alikuwa yuko juu ndo anakuja, na juu yenyewe sio mbali, ni kama sentimeta au sentimeta kama 100 tu, mita 100 ya you are right, mita 100, alikuwa umbali wa mita 100, lakini wakati huo huo alikuwa anaongea na mimi nilikuwa namsikia mimi nikiwa bondeni.
Mita au mita.
Sasa jamaa walivyoamuru kwamba asisimame mtu yoyote, ukweli mimi niliona kwamba mimi nimeshaingia kwenye banda ambalo siwezi nikatoka, yaani namaanisha nilikuwa on target. Sasa naiondoaje hii on target? Steven Seagal nilisimama, nilivyosimama mimi nikaona kwamba siwezi nikatii hichi nyinyi mlichokiagiza. Wakati huo huo wale jamaa watano wote waligundua kwamba mtu tunayemtafuta ndio huyu. Kwa hiyo wakaniuliza, kwa nini wewe umesimama? Mimi nikamwambia no, mimi nimesimama kutokana na sababu za kimsingi. Huwa majira kama haya ya usiku huwa hatuaminiani. Nyinyi kwani ni kina nani? Wao wakaniambia mimi sisi ni askari jamii. Nikamwambia mna kitambulisho chochote ili tuwatambue nyinyi ni askari jamii? Wakasema wao hawana kitambulisho chochote. Kitendo cha kunijibu kwamba hawana kitambulisho chochote kilinipa nguvu na kusema kwamba siwezi nikatii amri mnayotoa, labda hao wenzangu sawa, lakini kwa mimi siwezi nikatii amri. Wakati huo huo walinisogelea karibu, na walivyonisogelea karibu, ukweli ilikuwa purukushani. Purukushani ilikuwa kubwa sana, kutokana nilikuwa nakataa kwamba wewe ni askari jamii alafu unanikamata mimi usiku wa ambao usiku ni mkubwa, alafu sielewi wapi unanipeleka. Kwa hiyo nilikuwa nahofia usalama wa maisha yangu. Kwa hiyo nilijitahidi kwa kadiri ya uwezo wangu ili wao wasiweze kufanya kile ambacho walikuwa wanataka kukifanya, yaani namaanisha pingu au kamba, alafu wanicharaze mijeledi. Kwa hiyo wakati huo huo nilivyokuwa nabishana naye, mikiki ilikuwa mikubwa kwa kweli, mikiki ilikuwa mikubwa. Lakini sasa unajua, ukiwa unaogopa kwamba usizulike, wewe ndio unakuwa na nguvu kuliko yule anayetaka kumzuru, anakuwa na nguvu. Kwa hiyo mikiki baada ya kuwa mikubwa, wale jamaa walijikuta kwamba wananisukumiza mimi kwa nguvu, na katika kunisukumiza kwa nguvu ile ilikuwa ndio sababu ya mimi kung'oka meno. Kwa hiyo Steven Seagal pale, kutokana na lile ilikuwa bonde ni refu sana, urefu wa mnazi kama uwapo mnazi, unaona ulivyokuwa mrefu, yani ni urefu kama huo, lakini bonde sasa limekwenda hivi, alafu kuna mawe. Wakati huo huo sasa walivyonisukumiza, ina maana mimi nikakosa balance. Nilipokosa balance, ina maana ni kichwa ndio kilianza kutangulia chini, na wakati kichwa kinatangulia chini, ina maana mdomo ulipiga kwenye jiwe, jiwe kama jiwe.
Ulipiga kwenye jiwe, na ulipopiga kwenye jiwe pale mdomo, ndio sababu ya haya meno yote yakang'oka. Meno yaling'oka ya juu na ya chini. Na wakati huo huo sasa, kutokana na ule msukumo wao ulikuwa mkubwa, kwa hiyo niliendelea kuwa na lori kama tairi linavyozunguka. Wakati huo huo wao walikuwa wamesimama wanamwangalia Steven Seagal anavololi, lakini end of kuloli, yani mwisho wa kuloli, nilijikuta kwamba naenda kukwamia kwenye mto, yani na maana urefu wa ule mteremko chini kuna mto. Lakini Mwenyezi Mungu alivyokuwa mkubwa, nilivyofika karibu na mto pale, nilijikuta kwamba nimepoteza fahamu. Na kupoteza kwangu mimi fahamu, na wao walikuwa wananitafuta, lakini wakati huo huo hakuna mtu ananitambua katika lile kundi. Wao walihofia kwamba mimi Steven Seagal nimepoteza maisha. Kwa hiyo wale jamaa sikuelewa, lakini kwa mimi ninavyoelewa kiakili yangu, nahisi waliniangalia, lakini mwisho wa siku wakajua kwamba nimepoteza maisha, na bila kujua kwamba mimi ni Steven Seagal, waliamua kuondoka jamaa. Kwa hiyo mimi pale nililala kuanzia saa 10 mpaka saa 11, nahisi saa 11 kasoro, kwa sababu pale nilipoteza fahamu. Wakati huo huo maji yalikuwa yapo pembeni, mkono ulikuwa uko ndani ya maji na mimi nikiwa nimelala, nisijitambui, ina maana fahamu zimepotea. Alafu vile vile Mungu alivyokuwa mkubwa, baada ya kama nusu saa na robo, ukweli niliamka na nikajikuta nipo karibu na mto. Picha nikawa naivuta, kitu gani kilichotokea, nikakumbuka wakati huo huo, lakini wakati huo huo nikijiangalia, kwa kweli ilikuwa mtu yoyote aniangalii. Mdomo ulikuwa umerefuka, mdomo ulikuwa mrefu, mdomo ulikuwa hauwezi kuingiza chakula. Yaani nilikuwa nahisi kwamba jamani, hii imekuwaje tena? Kwa maana hiyo pale nilikuwa na huzuni, nilikuwa na mawazo kwamba da, hivi vitu ambavyo mimi navifanya vitanisababishia mimi kifo. Pale pale nilinyanyuka, na nilivyonyanyuka ukweli nilielekea sehemu ya barabara. Lakini nilivyoelekea sehemu ya barabara, wakati natokeza kwenye barabara, kutokana mdomo ulikuwa umerefuka, ulikuwa mrefu sana. Nilipotokea barabarani nilikutana na mama mmoja, lakini mama alivyoniona alikimbia vibaya sana. Kwa maanisha mama alikuwa na hofu kwa sababu aliona mimi kama sio binadamu wa kawaida. Kwa hiyo mama alivyokimbia alitumia spidi. Unajua mama kulikuwa na mlima lakini alikupandisha. Nikaimagine nikasema da, sasa huyu mama mbona anakimbia mbio? Unajua wanawake huwa hawana mbio sana, lakini yule alichomoka mbio kama kiberenge. Mlima alipandisha na kuumaliza, na nikawa namwangalia namuona kwa mbali. Nikasema hii hali yangu itakuwa sio mzuri na imemtisha, kwa sababu mdomo ulikuwa karibia, yani urefu wa kama sentimita 2. Yani na maana ni mrefu sana. Mdomo umevimba vibaya sana.
Wakati huo meno hayapo yote.
Meno wakati huo sasa meno hayapo, meno yote hayapo, na sielewi meno yameenda wapi. Kwa hiyo hapo mimi nilichofanya ni kwamba niende sehemu nikapate huduma ya kwanza, lakini wakati huo huo sasa, wakati naelekea stendi, kwa sababu nilikuwa mbali na katika mazingira mimi ninayoishi, wakati naelekea stendi ilikuwa kama siku ya bahati, afu ilikuwa sio siku ya bahati. Nilikutana na rafiki yangu, okay, yeye ndo alikuwa kondakta. Nilipopanda katika ile gari daladala, ukweli kila mtu aliingiwa na huruma. Kwa hiyo watu wote walioji kulikoni, kimetokea nini? Sasa kutokana na mazingira ya binadamu, ukweli mimi niliwaambia kwamba nimepata ajali ya bodaboda. Kwa maana hiyo nilivyowaambia vile, kila mtu alinipa pole. Na wakati huo huo nilirudi tena pale nilipokutana na yule rafiki yangu ambapo ni Banana. Kulikuwa na njia moja ambayo inaenda Kitunda, ambayo hiyo njia ilikuwa inaelekea Kitunda anapokaa shangazi yangu. Nilivyoelekea sehemu ambayo shangazi yangu anapokaa saa 11 alfajiri, ukweli sikutaka kumwamsha kwa sababu na yeye alikuwa umri ni mzee, nikaona nitamsababishia matatizo. Ilibidi kutokana na nyumba anayoishi shangazi, mazingira yaliokuwepo, kulikuwa na vyumba viwili ambavyo alikuwa hajavimalizia. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikajipa matumaini niingie ndani nipumzike mpaka shangazi atakavyoamka, ili labda atakavyoniona anaweza akanipa huduma yoyote. Wakati huo ni miaka mingi imekwenda, kama miaka 7 au 8.
Ilikuwa ni mwaka gani sasa huo?
Hiyo ilikuwa mwaka 2004. 2000, no, not 2004.
Hiyo ilikuwa mwaka 2017. Wakati huo sasa 2017 ikabidi sasa pale yule shangazi yangu kweli alivyokuwa ameamka alifanya usafi, lakini hakutambua mimi nilikuwa nipo katika chumba ambacho akijaisha. Kwa maana hiyo pale yule shangazi alivyokuja alifanya usafi pale nje, lakini baada ya kupitia katika vile vyumba aligundua kuna mtu amelala ndani. Na mimi kweli nililala, nilipoteza tena usingizi, usingizi ukawa mzito. Mimi mwenyewe nikafikiria, nikaona kule ambapo ndo nilikuwa nimepoteza, ina maana kule nilipoteza fahamu, sio kama nilikuwa nimelala. Maana nisingelala sehemu ambayo yani nipo karibu na mto afu mkono uko ndani ya maji. Kwa maana hiyo wakati huo huo niligundua kwamba nilipoteza fahamu, lakini nilivyorudi pale katika maeneo ya shangazi, ukweli pale nililala na nikapoteza kabisa kwamba nimeumia na nahitaji huduma. Kwa hiyo takriban nilipofika saa 6 za mchana nikahisi mtu ananitingisha, na alivyonitingisha shangazi alivyoniona alianza kulia, alianza kutoka na machozi, akanambia kimetokea nini? Nikamuelezea jinsi mambo yalivyonikuta, na ukweli alinipa huduma ya kwanza, lakini wakati huo huo mdomo ulikuwa ufunguki, yaani mdomo ulikuwa yani umetaiti. Kwa maana hiyo kama mdomo umetaiti, hauwezi hata kupitisha lile tonge la ugali, hauwezi hata kupitisha chakula chochote, isipokuwa tu yeye alitumia akili ya kuchukua mrija na kuutanua vizuri, na akawa ananisukumizia uji. Kwa maana yeye aligundua mimi nina njaa, na kweli mazingira yale wakati tunatumia madude yale, kula ilikuwa sio rahisi kwenda kula, ilikuwa kula unakula kwa nadra. Kwa maana hiyo pale shangazi baada ya kufanya vile aliniambia kwamba yeye amezeeka, na nikimwangalia kweli alikuwa amezeeka, hana nguvu. Kwa hiyo aliniomba namba za simu nikampatia ili amwite mtu ambaye atakuja kunisaidia. Mtu aliyemuita ukweli alikuwa ni dada yangu ambaye nimezaliwa naye katika mama mmoja baba mbalimbali. Alikuja na pikipiki, alinichukua na akanipeleka nyumbani kwake. Lakini aliponipeleka nyumbani kwake, alienda kwa ajili ya kunibadilisha nguo na kuniwaisha hospitali na kupata kwanza huduma ya kwanza. Nilipopata huduma ya kwanza nikarudi hadi nyumbani, lakini niliporudi nyumbani nilikaa nyumbani kwa muda wa siku 3 siku 4. Mdomo kweli ulipungua, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mdomo ulipopungua maisha yakaendelea, nikarudi tena sehemu ambayo ile ile ambayo ilinipatia matatizo, lakini sio Gongo la Mboto, yani pale ambapo nilikutana na yule jamaa. Lakini nilivyorudi pale kweli kila mtu alikuwa ananipa pole, na wakati huo huo kila mtu ananipa pole. Mwili sasa wakati huo hauelewi, akili nayo vile vile haielewi, kwa sababu unajua katika utumiaji wa madawa ni kitu ambacho kinakufosi sana, yani kinakuwa kina search kila wakati. Kwa hiyo hata kuacha kwake ilikuwa kwangu ilikuwa ni vigumu, kwa sababu wakati huo huo nilishawahi kujaribu kuacha, lakini inakuwa ni vigumu sana. Unajua maumivu yanakuwa makubwa, alafu vile vile unaishiwa nguvu, alafu vile vile akili haifanyi kazi, alafu unajikuta kwamba yani hauna maamuzi sahihi. Kwa maana hiyo, pamoja na kuwa nilikuwa sijapona vizuri, nilirudi tena maeneo yale yale. Kama ningekuwa mtu ambaye sivuti madawa, ukweli nisingerudi maeneo yale, ningetambua kwamba maeneo yale ni maeneo hatarishi. Wakati huo huo nilivyorudi katika maeneo yale, okay, nilikaa pale kama dakika 45. Nilivyokaa katika dakika 45, wakati huo huo kuna mtu alitokea, lakini alivyotokea yule mtu akaanza kuniongelesha historia, lakini historia alikuwa ananiongelesha alikuwa anamaanisha mimi na yeye twende sehemu moja inaitwa Mazizini. Mazizini kule tunapofahamu machinjioni.
Chinjioni kule.
Yule mtu aliniambia twende machinjioni, na mimi nilivyomuuliza machinjioni kuna nini, yeye akaniambia kule kuna kaka yake ambaye huwa anafanya biashara. Mimi nilimuuliza kule kaka yako anafanya biashara gani? Yeye aliniambia mimi kule kaka yangu huwa anauza nyama za ng'ombe. Yule mtu alikuwa anaitwa Frenki, yaani Frenki alikuwa na mimi wakati huo, lakini tulivyofika Mazizini, kitu cha kushangaza, Frenki yeye alivyofika Mazizini alifanya uamuzi ambao mimi kwa kweli na mimi nilikuwepo naye, lakini yeye alichokifanya ni kwamba kaka yake alimpa nyama kilo 25 ili akauze. Lakini Frank wakati huo huo, kutokana na utumiaji wa madawa hakuweza kufanya vile. Kwa maana hiyo alienda akaziuza nyama kilo 25. Alivyopata fedha aliniambia, Steven Seagal, twende kwa mzungu. Kwa hiyo ilikuwa kila siku mwendelezo kwamba ukipata hela lazima uende kwa mzungu, ukipata hela lazima uende kwa mzungu. Yaani utumiaji wa madawa ya kulevya kwa mtu kama mimi ulikuwa umeniathiri kiasi kikubwa sana.
Hapo Siga, hapo mzungu kama mzungu au mzungu Mswahili yani? Maana mzungu anaweza labda mzungu anauza madawa ya kulevya, maana watu wanataka kujua mzungu ni nani.
Okay, mzungu ni mtu yule ambaye sisi huwa tunawaita wazungu ni wale ambao wauzaji wa madawa ya kulevya, sio mzungu yule kama mzungu tunavyojua mzungu mtu mweupe, hapana, simaanishi hivyo. Yaani mzungu nayemaanisha ni yule muuzaji wa madawa ya kulevya, yule huwa anaitwa mzungu.
Hapo sawa.
Sasa akiwa Frank amefanya hivyo, unajua katika maisha ambayo nimeishi hapa Tanzania, nikiangalia miaka mingi nimepoteza tena vile vile nikiwa kama mraibu. Ina maana hiyo ilikwenda ilikwenda, lakini ikawa Steven Seagal na vitu ambavyo vina driving force vinamfanya hata jamii yenyewe ikawa inamchukia, jamii ikawa haimuelewi. Kwa maana hiyo vile vitu na mimi mwenyewe nilikuwa bado sijavigundua kama hivi vitu vinaniletea madhara, kwa maana kwamba kuna vitu vinanisukuma kufanya vitu ambavyo kwa jamii vinakuwa sio sahihi. Kwa maana hiyo, yani katika maisha hayo jinsi yalivyokuwa yanaendelea, vile vile kuna change quota. Yani change quota namaanisha kwamba pale ambapo sisi huwa tunatumia vitu ambavyo vya kumchenji mtu, yani ina maana unaweza ukawa na viatu vyote vya kushoto, lakini ukatumia akili moja ambayo vile viatu ukamfata mtu akaona kama viatu vyote ni viatu vya kulia, na wakati huo huo unaangalia ni nani unayemfanyia kitu kama hicho. Kwa maana hiyo kuna watu wengine wanawaka, kuna watu wengine hawawaki. Sasa basi, wakati huo huo nilikuwa natumia pleni nyingine nikiwa na kiatu kipya, lakini kiatu kimoja labda nimekipata ambacho labda hakina mwenzie. Nilikuwa nachukua tricks ya kwenda kwa mtu na kumuelezea kwamba bwana bingwa, mimi bwana hichi kiatu bwana ninacho kimoja, lakini kimoja nimekutana na mtu alikuwa ananidai fedha, lakini kama alikuwa ananidai fedha, hichi kiatu labda nataka fedha kiasi fulani, lakini naomba kwanza fedha ambayo namtajia ni ndogo ili nikakichukue kiatu kingine. Hiyo ilikuwa tricks ambayo kwa kweli nilikuwa naitumia sana katika utumiaji wa madawa kulevya. Kwa hiyo mtu alikuwa akiangalia kiatu kama kile, anachukulia kwamba kweli akinipa hela ndogo nitaenda kukifuata kiatu kingine. Kwa maana hiyo ilikuwa mimi mtu akinipa tena hela nakuwa nisionekani. Kwa hiyo naondoka moja kwa moja, na wakati huo huo nakwenda tena kwa mzungu. Ina maana nikienda kwa mzungu nikishapata tena madawa inakuwa mwendelezo ambao ulikuwa mwendelezo ambao ni no limit. Kwa hiyo kwa kitu kama hicho, kwa kweli mimi mwenyewe kwa sasa hivi ndio nimekitambua kwamba kitu kama hicho kilikuwa sio kizuri, kwa sababu kwanza kinahatarisha maisha yangu, alafu vile vile akileti maana katika jamii. Jamii inakuwa inakuangalia wewe kila siku, lakini mtazamo wa kukuangalia wewe unakuwa sio mtazamo mzuri kutokana na matendo ambayo unayafanya. Unga, kwa maana hiyo, unga umempoteza Steven Seagal, unga umemfanya Steven Seagal asiwe na maisha mazuri, unga umemfanya Steven Seagal awe ni mtu ambaye kama mnyama. Unajua, kwa kweli mpaka hivi sasa nikielezea hizi stori hata za umu za ndani ya Tanzania huwa nasikitika sana, kwa sababu miaka nayo imekimbia, miaka imesogea vile vile. Nimekuwa na maadui wengi, nimekuwa mtu ambaye yani sitambuliki katika jamii. Kwa hiyo kitendo kama hicho kwa hivi sasa ni wakati wangu sahihi wa kujirekebisha na kufanya yale ambayo yanastahili binadamu ayafanye. Kwa kweli ninajutia, lakini hapo hapo kuna matukio ambayo yalikuwa yanatokea ambayo yalikuwa yananisababishia yani kwamba wakati mwingine nakutana hata na majeraha, yani ina maana mtu kama wale watu ambao nilikuwa nawauzia viatu, wakati mwingine nilikuwa nakutana nao na nikishakutana nao mtu anakuwa haelewi. Ina maana mtu kama haelewi pale pale anachukua uamuzi mgumu, na uamuzi anaochukua ni kwamba wewe kukufanya vyovyote anavyofanya.
Na vyovyote anavyotaka kufanya. Na nikiangalia unaweza ukasema yule mtu alikuwa sahihi kwa sababu mimi nilimuongopea, lakini kwa hivi sasa nikiangalia yale sio maisha kuyafanya. Yaani kwa hivi sasa ni kufanya maisha ambayo yanatakiwa nionyeshe jamii kwamba Steven Seagal sio Steven Seagal yule aliyekuwa. Kwa maana hiyo, kwa mimi mwenyewe naona sasa hivi nipo katika wakati ambao wa kubadilisha maisha. Historia nyingine
Steve, kwanza tuishie hapo hapo ili tutaendelea na stori hiyo siku nyingine inshallah, kwamba wadau umeelewa, lakini umesahau kuambia yale meno yalikuwepo vipi yale meno.
inshallah. Okay, sawa sawa. Umefanya vizuri.
Yale meno ya
Da, umenikumbusha sasa. Sasa okay, Babu Sefu umefanya jambo la maana kwa sababu kweli ni historia ambayo inasisimua, alafu vile vile nilisahau kipengele hicho.
kimoja.
Kipengele kimoja. Unajua pale nilipodondoka kwenye lile jiwe sikutambua wala sikujua kama meno yameng'oka. Kwa maana hiyo kumbe ule msukumo wa kupigwa na kupigika ule meno yalikuwa yamedumbukia ndani ya tumbo bila mimi kujijua. Lakini wakati huo huo sasa, wakati naendelea kukaa pale kwa dada yangu, tena umefanya vizuri kunikumbusha. Wakati nikiwa nimeendelea kuishi pale kwa dada yangu, alikuwa ananipatia chakula. Chakula ninachokula, unajua ukishakula chakula kuna muda unahitaji unaenda chooni kudischarge. Lakini mimi ikawa kila nikijisikia kwenda chooni kudischarge, ukweli ule uchafu ambao discharge system ilikuwa haifanyi kazi, na maanisha yale meno yalienda kuzuia sehemu ya ambapo system ya kutoa uchafu tumboni yalienda kuziba pale. Kwa hiyo nilikuwa kila nikienda chooni, kusema kweli, nainama, najitahidi sana kutumia pulling ili kutoa uchafu, lakini uchafu ulikuwa hautoki. Lakini nilikuwa sijagundua bado ni nini.
Kigingi hicho kilikaa.
Kigingi yani
Kigingi kimeenda kuziba ile.
kigingi kimeenda kuziba, yani ngoma imestaki. Sasa nikawa najikuta tumbo linavimba tu. Kila nikila tumbo linavimba. Bwana, yani kweli umenikumbusha afya yangu. Yaani hapa hii episode hii.